Taasisi ya kiraia ya African Relief Organization Tanzania inakusudia kuanzisha mradi mkubwa wa kilimo cha kisasa cha umwagiliaji katika eneo la Chumbi Rufiji mkoani Pwani, lengo hasa likiwa ni kuzalisha mazao mbalimbali yatakayotumika kama malighafi ya viwanda. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Africa Relief Organization Tanzania Bwana Abdalla Ndauga amesema taasisi hiyo ambayo iko nchini tangu mwaka 1999 imebadili mwelekeo wake wa kusaidia jamii na sasa inawekeza zaidi kwenye miradi mikubwa ili kuisaidia jamii pana zaidi. Amesema mazao yatakayolimwa kutokana na mradi huo mkubwa wa Chumbi ni mahindi, mtama, ufuta, mpunga na aina mbalimbali za matunda na mboga mboga.
Na mfano wa kilimo ni shamba kubwa sana ambalo ni ardhi kubwa ambayo tumeipata katika kijiji cha Chumbi. Pale kinachokusudiwa kufanywa pale ni kilimo cha kisasa zaidi ambacho kitakuwa na tija kubwa sana katika jamii.
Vile tutatengeneza kitu kinaita reservoir, kwa sababu unapoyaweka maji lazima waingize sehemu, alafu ndio uanze kwenda kuyasambaza kwa mujibu wa matumizi yale.
Katika hatua nyingine, taasisi ya African Relief Organization Tanzania inakusudia kujenga vituo maalum vya kusaidia watoto yatima katika maeneo tofauti ya nchi hiyo vitakavyochukua mpaka watoto 900 kwa wakati mmoja na kuwasaidia huduma zote muhimu.
Katika mkoa wa Dodoma kuna vijana karibuni 80 na kuna vijana Dar es Salaam karibuni watoto sehemu mbili, kuna watoto 60 wanalelewa na watoto 30, jumla inatengeneza watoto 170 katika maeneo ya vituo maalum ambavyo watoto wanasaidiwa taaluma au msaada ambao uliokamilika.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.